Hivyo tunatoa wito kwa wadau wote wa masuala ya watoto, wanafunzi, wazazi na wamiliki wa mitandao ya kijamii kutimiza wajibu wao katika kuzuia ukatili wa mtoto mitandaoni na kudhibiti matumizi ya mitandao kwa watoto. Hivi hapa niulize, hivi kweli tunafikiria kwamba ni vyema kwa mfano mtoto mdogo kama hawa ambao tumeona hapa na wengine ambao kwa kule nyumbani na mitaani, kama ni mwanao, hata kama we ni mlezi wake, unafikiri kwamba ni sahihi kuweza kuanza kumuonyesha masuala ya mitandaoni kwa maana ya picha za utupu pamoja na mambo mengine? Hivi unafikiri kwamba ni sahihi utakuwa unamjenga mtoto? Sio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuta kwamba sisi kama wazazi na walezi ndio tunavyovitengeneza kwa watoto wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa na taifa ambalo halina maadili kabisa. Tumesikia kwamba ulimwengu sasa hivi umefika mbali, kwamba kumekuwa na zile tabia za ushoga, kwamba wanaume wanaoa wanaume wenzao, lakini wanawake pia wanaoa wanawake wenzao. Sasa ni tabia ambazo hatukuwa nazo, lakini katika kipindi chetu hiki tumekuwa na mambo mengi, na ndio maana nikasema ulinzi wa kipindi kile cha mtoto wa wakati ule si kama ulinzi unaotakiwa sasa hivi kufanyika kwa mtoto wa siku hizi, kwa sababu sasa hivi hatari zimekuwa ni nyingi. Tumeona kuna mitandao. Sasa mitandao inaweza ikamwathiri mtoto. Kwa mfano, anaweza akawa anatumia simu tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumfundisha. Yeye ataingia kwenye simu na ataingia katika maeneo ambayo yanaweza akambadilisha akili yake na akabadilika kabisa na asisahau, na siku zote ikamwathiri hata katika masomo yake, lakini hata katika mambo mengine yote. Kwa hiyo lazima tuwe care sana, hasa na simu. Unajua, unapomnunulia mtoto simu, kwa mfano hizi za smartphone, kwamba kuonyesha kwamba unampenda, eh? Sasa pale ndio unamwangamiza kabisa. Kwa hiyo wazazi na walezi wenzangu, niwaambie ya kwamba lazima tuwe makini na mambo haya. Rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha wanasimamia usalama wa mtoto kuanzia nyumbani, kutowapa simu wachezee, kuwaongoza katika kuangalia vipindi vya televisheni na kuhakikisha tunawajengea uwezo wa kutambua madhara ya matumizi yasiyo sahihi ya teknolojia hasa kwenye simu, kompyuta na televisheni. Kwamba mtoto unamwacha tu, umempa remote pale, kwa hiyo yeye anaanza kutafuta channel ambazo yeye anaziona, na kwa bahati mbaya sana unakuta kwamba kuna wengine wanakuwa na channel nyingi sana na zinakuwa hazina password yoyote. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaenda anapotaka. Kwa hiyo utakuta ameenda kwingine ambako ndiko siko. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba labda ukimwambia kwamba acha au kwamba ukimlimit atasema baba au mama au mlezi anipendi. Hapana, huko ndiko kumpenda haswa, kumwelekeza ili aweze kwenda kulingana na umri wake, kwa sababu tafasiri inaonyesha kwamba kila mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 huyo tunasema ni mtoto pasei. Huwezi kusema kwamba huyo ni mtu mzima. Kwa hiyo kuanzia miaka 17 na kurudi mpaka huko zero, maana yake tayari huyo mtoto anapasa kulindwa na madhara ambayo yanaweza kumwathiri kisaikolojia. Na watoto wanaanza kujifunza mapema sana. Kwa hiyo hata kama anapokuwa ni mtoto mdogo anakuwa pengine ananyonya au ndo amezaliwa, anakuwa anaangaza, anaangalia mama yake au baba yake wakati wote ni simu, na yeye anakuwa anaangalia. Kwa hiyo moja kwa moja anaendelea kuwa na nukuu. Kwa hiyo hata siku moja ukimkataza, basi inaonekana kitendo kile atakuwa anaona kama vile unamtesa kisaikolojia. Kwa watoto hawa, bila kuwalinda watoto hawa, hatuwezi tukapata viongozi wazuri, hatuwezi tukapata mawaziri, hatuwezi tukapata marais kama jinsi alivyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kutokana kwamba alilelewa vyema, pamoja na viongozi wote tunaoona, ni kutokana kwamba walilelewa vyema, na ndio maana leo wanakuwa ni viongozi wazuri wa mfano, kwa sababu waliandaliwa. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba mwalimu kwamba ndiye atakayekwenda kuandaa watoto wako. Lazima uanze wewe mwenyewe kumdhibiti hapa. Na ndio maana wakati mwingine watoto hawa wanapokuwa kule shuleni, walimu wanakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu unakuta wameandaliwa vibaya. Kwa hiyo walimu wanakuwa na kazi kweli kweli. Kwa lazima sisi wazazi na walezi tutimize majukumu yetu. Tunapokuwa tunaikumbuka siku ya leo ambayo ni ya mtoto wa Afrika, lazima tukumbuke majukumu yetu na tutimize wajibu wetu. Na ndio maana tunasema sisi kama serikali ya kwamba tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanalindwa Na kwamba wanakuwa salama katika mazingira yao ya kupata elimu pamoja na vitu ambavyo vitawafanya kwamba huko mbeleni waweze kuwa kwamba ni wababa wazuri na wamama wazuri na viongozi wazuri wa taifa hili, lakini pia wazalendo wa nchi hii. Kwa watu hao lazima watoto hao waandaliwe. Iko misemo ambayo unakuta ni ya hovyo kweli kweli. Mtu anakuambia kwamba mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzako. Sasa misemo ya hovyo kabisa. Lakini ukweli ni kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Na kipindi cha nyuma, unajua sasa hivi ndio maana nasema mambo yamebadilika mno. Kipindi cha nyuma, kwa wale ambao ni watu wazima na wazee wanajua kwamba dunia ilikuwa iko kivingine kabisa. Hata katika nchi yetu ulikuwa unaweza kumkuta mtoto kakosea na ukamwadhibu, si wa kwako, lakini unaona kila anachokifanya kwamba sio sahihi, unamwadhibu. Naweza kuwapongeza sana yale maigizo pamoja na nyimbo pamoja na mashairi pamoja na vitu vingine ambavyo tumevisikia hapa, vyote hivi vimebeba ujumbe mzito kuhakikisha kwamba sisi wazazi na walezi, lakini na wananchi wa kawaida kutimiza majukumu yetu kwa watoto wetu hao. Kwa hiyo nichukua nafasi hii kuwashukuru sana. Sikuratibu kwamba vikundi ni vingapi, lakini nitamani mlivyokuwa mkifanya maigizo pamoja na nyimbo pamoja na vitu vingine kwamba kuwaamka na kuwatuza, lakini kwa sababu nilikuwa naona ya kwamba muda nao sio rafiki sana, nikafikiri kwamba nitawatuza kwa pamoja. Kwa hiyo vile vikundi naona vilikuwa kama vitano. Kwa hiyo mimi nitawatuza 10,000 10,000, nyie mtaona kwamba mnafanyaje. Kwa hiyo hapa mratibu atakuja atachukua 50,000 atawapatieni. Kwa kweli nimefurahi sana kwamba kumbe watoto hawa wanatambua kabisa kwamba wameanza kutambua misingi ya utaifa, lakini wameanza kujitambua kwamba wao wanapasa kulindwa. Kwa hiyo wanaleta message kali sana sisi wazazi kuchukua hatua kuhakikisha kwamba usalama wa watoto hawa wanaenda vizuri. Ndugu zangu, najua kwamba